Dakika za mwishoni mtoto akaona zile dalili za mimba kuharibika, kila kitu. Nafikiri nikiongea wamama wanajua. Tulipopigia daktari akasema kwamba unajisikiaje? Akana namuuliza maswali akasema nasikia, akasema mtoto hapa tumboni hayupo. Niliposikia hivyo nikampigia baba, tukaenda hospitalini kwanza. Daktari mkubwa akampima mtoto akasema hasikii mapigo ya moyo wala hasikii chochote. Tukacheki tena ultrasound baadaye wafanye kinachowezekana, lakini mtoto hayuko salama tena. Mimi nika
Yaani daktari akathibitisha mtoto hachezi kabisa,
hachezi wala hayuko salama,
sawa, wala mapigo ya moyo hayaoni,
hayaoni. Alafu na siku 2 pia mtoto hachezi tumboni,
na hata binti anajiona kabisa tumbo limekaa tu.
amna, anajisikia mwepesi kabisa, akilala upande huu mtoto anadondoka, akiingia huku anadondoka.
Baada ya maombi mazito,
Baada ya maombi mazito, mtoto mchungaji waliomba wakaomba, yani alishindilia wachawi kama vile anawaona. Yani yale maombi yalikuwa ni makubwa mno. Akamwamsha mtoto, amka ulikolazwa maporini, mabondeni, makaburini. Alivyoachilia amka, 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 mtoto akaamka kweli, akaruka.
Makofi kwa Yesu. Huo ni ushindi wa madhabahu. Punga mikono, sema amen. Ongeza kupunga mikono tena.
Baadaye akamuuliza binti, unajisikia? Akasema mtoto ameruka.
Yes.
Ndio wakati tuna bajaji tunaenda kwenye ultrasound.
Yes.
Ndio tukaondoka sasa na vigelegele na shangwe, tukijua kwamba ripoti ya daktari imekufa, ya Mungu imewekwa hai.
Yeah.